Kwanza nizungumzie jambo moja kwamba leo ni tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2021, siku ya hedhi salama duniani. Uelewa wangu ni mkubwa kwa sababu hii jambo linahusu jamii kila siku na mimi nina watoto wa kike. Hedhi salama nilizungumza ndani ya bunge kwamba kwa wakati huu ni kwa mara ya kwanza taifa lina viongozi 6 wanawake. Wa kwanza ni rais mwenyewe, wa pili ni Jenista Mhagama, wa tatu ni waziri wa afya Dorothy, wa nne ni Ummy Mwalimu ni waziri wa TAMISEMI, lakini wa tano ni naibu spika ni waziri na naibu spika Tulia. Hawa wote ni viongozi wanawake ambao wakiamua hedhi salama kwa Watanzania. Mimi nilijikita kwa ajili ya watoto wa kike. Watoto wa kike kupata hedhi salama, hawa viongozi 6 wakiamua inawezekana. Kwa sababu gani? Tunachokihitaji ni kupata pads ambazo ni affordable kwa watoto wetu, hata kwa shilingi 500, hata kwa shilingi 1000, lakini ni affordable. Lakini pads nzuri ni zile ambazo ni reusable ili watoto wetu wasiingie cost za mara kwa mara. Kwa ripoti ya UNESCO ya mwaka 2020 inazungumzia kwamba kati ya watoto 10, watoto watatu wanakosa masomo kwa siku kwa sababu ya hedhi ambazo sio salama. Watoto wanatumia magazeti, wanatumia vitambaa ambavyo haviwezi kuwakinga. Kwa hiyo ile kwanza ni udhalilishaji, lakini cha pili inafanya mtoto anakuwa uncomfortable akiwa shuleni. Kwa hiyo nizungumzie hili kwamba serikali iangalie, ichukue mawazo yangu, watafute viwanda, watoe ruzuku, waweze kutengeneza pads ambazo zitawafaa watoto wa mashuleni. Iwe ni ajenda ya kitaifa kwamba mashule yote lazima wapate hedhi na ni pads ambazo ni affordable price ambazo zimepewa ruzuku na serikali ili watoto wetu wawe katika mazingira salama na wasome katika comfortability nzuri. Hoja wanayo kwa sababu ni kweli tuna kauli mbiu don't tax menstruation, yani usifanyie kodi mtoto anavyopata hedhi kwa sababu si jambo zuri. Lakini nizungumzie jambo moja kwamba serikali kwa nini iliondoa na kwa nini imerudisha, ina jibu la kuwajibu wa Tanzania. Kauli yetu ni moja tu kwamba haya makampuni ambayo ni makubwa pia kama ambayo umeyataja ya pads tofauti tofauti, wao nadhani serikali iliona kama wananufaika sana, lakini mimi kauli mbiu yangu ni kwamba serikali isihangaike kunufaika kwa wale watu, ihangaike mtoto wa Kitanzania inatakiwa awe katika mazingira gani ambayo ni salama. Kwa hiyo mimi niendelee kusisitiza kwamba pedi salama kwa mtoto wa kike inawezekana. Viongozi 6 tunao wa kike, wakiamua watoto wa Tanzania watawalilia.